Oh, Bwana Nyange. Naona unakatika kijasho bosi wangu. Vipi, unataka kukata kitumbo na kupunguza mafuta mwilini?
Asante bwana. Ndiyo, tupo katika mikakati ya kudhibiti maradhi yasiyoambukiza bwana.
Hongera sana bosi wangu bwana kwa uamuzi wako bwana. Maanake kila uchao idadi ya wagonjwa wa maradhi yasiyoambukiza bwana inazidi kuongezeka bwana.
Ina maana kufanya mazoezi kunachangia kupunguza maradhi yasiyoambukiza kama vile kisukari, presha na moyo.
Dakta bosi wangu. Tena basi unatakiwa utumie angalau dakika 30 kwa siku, kama vile kuruka kamba, kurukaruka, kuendesha baskeli, kutembea kwa miguu na mengine mazoezi mengine mbalimbali ya viungo. Unaweza kabisa kuondosha haya maradhi yasiyoambukiza bwana.
Sawa bwana. Wacha tuendelee.
Okay bwana. Shukrani.